Leo ni time ambayo nimepata airtime ya kukutana na mrembo ambaye mnamtazama right now, mnamuona na of course ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakihusika sana kwenye ulimwengu wa Bongo Movie nchini Tanzania. By the way, kwa sababu wengi najua huenda mfahamu, hebu kwanza jitambulishe, mfahamu ni nani, lakini pia ulimwengu wake uko vipi? Dada, mambo fresh?
Poa, niko sawa.
Okay, sawa. Kwa wale ambao labda huenda hawakufahamu, tungetamani kufahamu kwanza unaitwa nani?
Actually mimi naitwa Josephine Rwegoshora, lakini kwenye sanaa wengi wanifahamu kama Fina, na kwenye Single Mama najulikana kama Mama J, na kwenye Shilingi nafahamika kama Vanessa.
Mama J.
Ndio series ambazo zinaruka sasa hivi. Yeah.
Umekuwa ni mwigizaji maarufu na mwigizaji pia ambaye umekuwepo kwenye industry kwa kitambo sana. Mpaka sasa hivi kwenye kile ambacho unakifanya, unaweza ukamwelezaje yule ambaye anatamani kuja kuwa mwigizaji baadaye?
Kwanza sio rahisi. Sio rahisi na si kwa kumkatisha tamaa. Lakini kwanza aipende sana, sanaa iwe ndani yake, ajitume, awe na nidhamu, aheshimu kila mtu na aheshimu sana anapokuwa kazini. Yeah.
Shilingi, Single Mama na nyingine ambazo umezitaja sasa hivi ambazo zina look alive sasa hivi. Ni ipi kati ya hizo ambayo ulishawahi kuifanya ukasema kwamba hii ndo ambayo ilinifanya mimi nijulikane zaidi?
Zote.
Zote. Okay. Lakini kwenye hizo ipi ambayo unaweza ukaipa credit kwamba hii ni miongoni mwa zile ambazo nazipa sana airtime kwa?
I can say because sitaki kuchonganisha. Huo ni uchanganisho kifamilia.
Kuna ile ambayo unaiona ujue.
Actually zote ni nzuri kwa sababu na character tofauti. Kwenye Single Mama nimecheza kama mwanasheria, kama mwanamke ambaye najutia maisha yangu ya umama kwa sababu nina mtoto mmoja ambaye nilibakwa ndio nikampata yule mtoto. Kwa hiyo nilichukia yale maisha kwa sababu hata familia yangu hawakuipenda na nini. So kwenye maisha yangu ya kawaida nimejitahidi sana kumlea mwanangu kwenye mazingira ya kumtoa kule nilikopitia mimi, kumweka katika mazingira mazuri, lakini unfortunately naye akawa na tabia zake. Kwa hiyo yani kuna mwingiliano mkubwa sana kwenye Single Mama.
Okay.
Na character ya Shilingi nimecheza kama bibi kijana ambaye anapenda starehe, anapenda hela, yeye mawazo yake yote yapo kwenye hela.
Bwana.
So unaona kabisa
Hapo nahisi hapo ndo imekuwa nzuri kwako.
zote ni sawa, zote ni sawa, lakini kila moja imenibeba kwa jinsi character nilivyopewa. Umeona? Kwa sababu character ni tofauti sana. Ukizungumzia mwanasheria alafu kanitoa kaenda kunipeleka kwa mama au mama mtu mzima ambaye bado anaona yale maisha alionayo yeye hayamtoshi. Yani vitu vile tofauti.
Okay.
So kila moja ina nguvu yake na kila moja ina power yake. Yeah.
Nadhani zote zina umuhimu na zote zina power yake.
Yes.
Twende kwenye Single Mama kwa sababu Single Mama ina touch watu wengi sana, watu maarufu na watu ambao sio maarufu ya.
Very true.
Sasa tukiangalia kwa sasa hivi Tanzania imejaliwa kuwa na watu wengi ambao wanaishi maisha bila kuwa na waume zao kwa sasa hivi. Kwa jinsi ambavyo umeicheza ile, ni hisia gani ambazo zilikufanya uweze kuicheza kwa ile level ambayo umeicheza?
Unajua
Yani ulikuwa unauvaa ule husika kabisa kulingana na rafiki yako fulani hivi, mtu fulani ambaye umeona anapitia magumu fulani.
nilivaa husika nyingi kwa sababu hata mimi nilipitia huko kwenye usingle mama before I get married. Mtoto wangu wa kwanza nilimlea kwenye mazingira fulani ambayo kiukweli chanzo kikubwa ni wanaume.
Wanaume
Yeah, kwenye single, most of single mamas. Hata ukisikiliza stories, japokuwa tunapishana kwenye story, lakini changamoto kubwa mimi nafikiri huanza kwa wanaume. Wanaume wengi wanakuwa wanakimbia majukumu yao, wanashindwa kusimama kama baba, lakini pia sometimes na sisi wanawake au wasichana tunaanza mahusiano bila kutarajia, yani yale mahusiano ya ghafla bin vu. So hiyo pia imekuwa ni sababu kubwa sana, lakini ukiangalia hata single mama, changamoto kubwa sana ni akina baba, kaka zetu nyinyi wanaume ndio mmekuwa vilio vyetu.
na baba.
Japo kwetu siku hizi ukikaa na wanaume tu wanakuambia oh, maana yake siku hizi wanawake si nini nini, hawaeleweki, wanajifanya nao siku hizi wanafanya kazi, lakini kufanya kazi sisi ni kwa sababu ya kusaidiana na nyinyi wanaume.
Hawaeleweki sometimes pia. Yeah, okay.
Umeona? Tunasaidiana na nyinyi, na unakuta mwanamke mwingine ametendwa vibaya, unajua, alafu anafanya kazi, anapata hela, anaona ah, mimi kwa nini niishi na mwanaume? Mimi nitakaa tu mwenyewe nimlee mtoto wangu, I can do anything ninachotaka, si ni nini kama hivyo.
Nipambane.
Kwa hiyo unakuta mwanamke anapambana, anafanya shughuli zake mwenyewe na anakuwa single mama.
Ni kwa sasa hivi Zari anaishi na familia yake tu, watoto ambao walizaa na mtu ambaye kwa bahati mbaya ametangulia mbele za haki, lakini pia na watoto ambao wamezaa na Diamond Platnumz, na wote pale ni watoto ambao anaishi nao. Wewe kama mama ambaye umepitia hali ya kukaa bila kuwa na baba mwanzoni kwa mtoto wako wa kwanza, unaweza ukaongelea vipi hali ya kuishi na mtoto peke yake bila kuwa na mama, kama tunavyoona kwa kile ulichokipitia na kile ambacho wanawake wengine wanakipitia akiwemo Zari pia?
I can tell Zari ni mwanamke jasiri. Unajua kukaa na watoto watano, japokuwa unaweza kuwa una miradi, una biashara, unajulikana, unafanya vitu tofauti tofauti, lakini kuna wakati unakwama kiasi kwamba unasema da,
Angekuwepo.
angekuwepo Diamond hapa, angekuwepo mume wake yule marehemu, unfortunately jina lake nimelisahau, kungekuwa kuna kitu fulani ambacho labda tungeweza kusaidiana.
Ivan.
Na wakati mwingine si tu kwenye kiuchumi, si tu uchumi au kukwama kipesa, lakini unaweza mtoto akakosea ukatamani kushare na baba yake, you know? Lakini naamini kuna wakati na yeye huwa anakaa chumbani analia.
Huwa analia. Bwana.
Yeah.
Na zile moment ambazo zinakufanya mtu ulie sana ukiwa umekaa peke yako, ni kwa sababu ya kumhitaji tu baba, yani msaidiane mawazo ama vitu vingine, ama ni kwa sababu unahisi majukumu huya yanamlemea sana hata kama ana pesa na vitu vingine? Moment gani ambayo inaweza kumfanya mtu mpaka anafikia hatua ya kulia?
Sometimes you miss love.
Love.
Yes, sometimes. Kwa sababu kwanza kitendo cha kwanza mwanamke na mwanaume kuwa pamoja ni upendo. Umenielewa? Labda mlikuwa mnapendana, mmezaa mtoto wa kwanza, labda mtoto wa pili, kwa mfano kama vile Zari, wamekuja wameachana. Naamini kwamba hawajaachana kwa sababu hawapendani. Wameachana kwa sababu tu ya situation ambazo zimepitia, wana bana mimi ngoja niendelee au mimi bora tu nikae peke yangu, nasikia.
Wanapitia.
Kwa hiyo sometimes we miss love hata tukiwa na watoto. Mtoto unakuwa peke yako ndani, anacheza na wewe, ana nini, yeye mwenyewe anaweza kuja kukwambia bwana, mama bana, I want to talk to my dad.
Baba.
Wakati huo wewe babake hauongei naye au mmekasirikiana.
Na sometimes pia amekasirikiana.
Mmekasirikiana. Kwa hiyo yani nasema angekuwepo.
Inaumiza.
Yes.
Okay.
So hiyo yote ni mapenzi. Yeah.
Lakini unawashauri vipi wanawake ambao bado wanaishi na waume zao na wanaishi vizuri na waume zao, na inafikia hatua wale wanawake wanapambana ama inafikia hatua wanatamani kutoka kwenye maisha ya ndoa kwa sababu ya mikwaruzano ya hapa na pale? Unaweza ukawashauri nini kwa wewe ambaye ulishapitia hali ya kuishi kama single mama?
Kwanza mimi mwanamke aliyeolewa, japokuwa anapambana na changamoto zake ndani, siwezi kumshauri atoke kwenye nyumba yake. Mimi nasemaga na principle yangu moja, ndoa haina uniform. Si kwamba tutavaa draft au nyeupe na blue au nyeupe na nyeusi. Kila mtu anakutana na mtu ambaye amelelewa kwao, amekuwa kivyake na maisha kivyake, mmekuja kukutana mkiwa watu wazima.
Ana maisha ya
Binafsi mimi naifurahia ndoa yangu. Naifurahia ndoa yangu na nafurahi kuona watoto wangu jinsi wanavyokaa na baba yao na tunapokuwa pamoja, I love that moment. Kwa hiyo siwezi kumshauri mwanamke yoyote ambaye anakaa kwenye ndoa na watoto alafu aje aachane na mume wake au na mke wake. Kwa sababu gani? Unapokuachia na sisi huwa tunaangalia furaha zetu. I can give you one mfano. Mwaka 2016 bila shaka au 15 nilitembelewa na dadangu, mtoto wa mamangu mdogo. Nikamweleza changamoto ambayo nilikuwa naipitia kipindi hicho na mume wangu huyu ambaye niko naye. Tukaongea, dada Mage alinisikiliza sana, lakini baadaye aliniambia hivi, aliniambia Koku, sikiliza. Mimi nyumbani naitwa Koku, ndio jina langu la nyumbani.
yeah. Yaani hilo halijabrashiwa kabisa lenyewe.
Akaniambia hata kabisa. Akaniambia sikiliza, ukikaa hata kwenye familia yetu, angalia mifano ya watoto ambao wamelelewa kwenye mazingira ambayo Huyu kalelewa na babake, huyu kalelewa na mamake, huyu kalelewa na nani.
Yeah. Huyu na mamake.
Ukiangalia ile mifano unakuja kugundua kwamba wazazi wetu ambao walikufanyaga vile walikuwa wanafuata sana furaha za mioyo yao wenyewe. Yaani kwamba kaniudhi simtaki tena. Lakini je, furaha ya watoto wako unaiweka wapi? You understand? Hapo nilikuwa bado sijaingia kanisani, lakini tayari Mungu alishanibariki watoto wote wawili ambao ninao. Kwa hiyo ile kauli ilinizunguka mpaka kuna siku nikamwambia mzazi mwenzangu, bwana, aidha tufanye mambo mawili, tuachane au tufunge ndoa. Akasema mimi napenda kufunga ndoa, si tukafunga ndoa. Na ndio mpaka leo tuko pamoja.
Yeah. Okay, sawa. Sasa hivi natamani sana mtoto wako wa kwanza baadaye akikuwa ione hii interview, lakini pia ajifunze kitu kutoka kwa mamake. Zuchu juzi amekutanishwa na babake mzazi. Na ukiangalia kwenye akaunti yake ya Instagram, kila ambacho alikiandika, nitakusomea muda sio mrefu, inaonyesha ana hali ya kufurahia kitendo cha kukutana na babake mzazi.
Okay.
Kwa sababu aliishi yeye bila kuwa na babake kwa kipindi kirefu na mpaka sasa hivi amekutanishwa na babake. Kwa upande wako wewe na mwanae ambaye unaishi naye, ambaye kwa sasa hivi naweza nikasema unaishi na baba mwingine, si ndio?
Yes.
Ya haishi na babake. Anapata nafasi ya kukutana na babake, lakini pia kwa upande wako unaweza ukamshauri nini aishi na babake mzazi? Kwa sababu Zuchu anakwambia miongoni mwa moment ambazo amezipitia ngumu ni kuishi bila baba, lakini tokea amekutana na babake anaanza kuishi maisha ambayo hakuwahi kuyategemea.
Kwa mimi binafsi kuna kitu ambacho nilikikataa tangu mara ya kwanza. Nilikataa kumnyima fursa ya mtoto wangu wa kwanza kujua kwao na kumjua baba yake. Lakini unajua, nilipokutana na mwenzangu ambaye ndio sasa tuko pamoja, yes.
Unakaa naye sasa hivi
Na yeye na kiubinadamu ana kale kawivu, anaona bwana, unajua wazazi sio wanasemaga wazazi waachane sio nini.
lazima uwepo hapo.
Kwangu mimi no.
Hawachanaji ya.
Sisi wazazi tunaachana, tumeachana. So kuna wakati niliwahi kumkutanisha akiwa form 1 nafikiri. Yeah, akiwa form 1 kwenye likizo aliporudi nyumbani, wakati bado tunaishi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo baba yake akawa ananipigia, oh, mtoto wangu anabidi aje nyumbani, sio vitu gani gani, lakini nilikataa pia. Sitaki mwanangu, yani sio sitaki, lakini sijawa tayari. Nataka labda mpaka afike miaka 18 na kuendelea akiwa mtu mzima anajitambua kwamba naenda kwa baba, aende mwenyewe.
Yeah, tayari.
Lakini kwa sasa hivi nimesema nitamlea mpaka atakapofika umri huo. Kwa hiyo yes.
Sababu yuko chini ya control bado ya
Kwa hiyo alinipigia simu nikamwambia kama unataka. Nikamwelekeza maeneo ambayo tunaishi. Tukakutana sehemu kama hii, tukakaa, wakaongea, wakala, wakapiga story, akaja na mdogo wake, I mean mtoto wake kwa mama mwingine, akamkutanisha naye.
mwingine ya.
So it was like that. Yeah, lakini siwezi kumpeleka.
Yeah, someone has video ni umesikia kile ambacho amekiongea kwamba baadhi ya kauli na misemo ambayo inasemekana kwamba wazazi wakiachana huwa hawaachani kweli, ameikataa. Lakini pia kitendo cha Zuchu kukutana na babake amekiongelea naye pia kwa nafasi ya mwanaye pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hebu washauri kidogo watu ambao wako kwenye mfumo wa maisha ya ndoa ambao wanahisi labda ndoa aliyokuwa nayo haifai, inabidi waachane na hiyo ndoa, endelee na mambo mengine, kwa sababu tayari umeshaisha hayo maisha kidogo, unaweza ukawa na experience nayo.
Kwanza naomba niwaambie jambo moja. Kuna hivi ni wimbo nani wa Harmonize na nani? Kwamba Mungu anakupa unachostahili, akupi unachotaka.
Yeah. Unachokitaka, yeah, sure.
Kwa sababu ukiangalia kiukweli wanaume wengi ambao tunaachana nao ni wale ambao tulikuwa tunawapenda sana. Lakini Mungu anakuambia bwana, wewe Joseph, nimsikiza nikwambie. Huyu sio wako. You understand? Kwa hiyo yule ambaye amekupa mpaka ukafikia kuingia naye either msikitini au kanisani, huyo ndio unayestahili. Huyo ndio unayestahili kuwa naye.
Unastahili kuwa naye.
Kwa hiyo ukisema umwache labda kwa ajili ya mapungufu yake, utaruka mkojo ukaja kitu cha ajabu. Kwa sababu utakwenda kule utapenda, utanini, lakini kumbe naye pia unaweza kukuta kwenye mahusiano yake ana mengine ambayo anayatamani.
Naye pia na mengine anayotamani, anaye anayemtaka pia tofauti na wewe.
Ni kutulia tu, ni kutulia. Ni kutulia na kurekebishana kwenye makosa, ni kutulia na kuambiana ukweli. Ni hivyo yani, kutulia tu basi.
Okay, sawa. So bwana, nadhani mmeelewa kile ambacho amekiongea. So next time tukutane kwa ajili ya exclusive nyingine.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.